Mama, jirani yetu, rafiki, mume ataokoka katika jina la Yesu. Anasema bali waoga, tusiwe waoga. Mwambie jirani yako usiwe muoga baada ya kuokoka. Uwe shujaa. Amen. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu. Maana kama tulikuwa kwenye sanamu, tupilia mbali sanamu hizo katika jina la Yesu. Sanamu ya Bikira Maria tupa huko. Sanamu sijui ya Petro tupa huko, choma moto. Sanamu zozote zile ambazo tulikuwa tunaziamini kwamba ndani yake kuna Mungu, kuna imani fulani, hizo sasa zitatusababishia kwenda motoni na kufanya machukizo mbele za Mungu. Unapofanya hivyo, ziko ndani ya nyumba zetu, choma moto, kwa sababu wote wanaoabudu sanamu za namna hiyo sehemu yao ni katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. Na Biblia inasema hiyo ndio mauti ya pili. Hiyo ndio mauti ya pili. Amen. Tulikuwa wengine tunaabudu mpaka tutazame sehemu fulani. Tunaabudu ili tuonekane kama tunaabudu Mungu, tunaelekeza madhabahu yanaangalia kule Yerusalemu. Hiyo yote ni kuabudu miungu, ni kuabudu sanamu. Amen. Biblia inasema Mungu yuko mahali popote. Mungu hapatikani tu mwelekeo wa Yerusalemu. Tuko pamoja? Mungu hapatikani tu wala hamsikii mtu kwa sababu anaelekea, anapoomba ameelekeza uso wake kule sijui Maka. Hapana, pale ulipo Mungu wako yupo katika jina la Yesu. Sio lazima uelekeze huko, sio lazima. Kufanya hivyo ni kuabudu sanamu, ni kuabudu miungu mingine. Maana tumaini letu tumeliwekeza huko kwenye mwelekeo huko, kwamba tukifanya hivi ndio tutapata mahusiano mazuri na Mungu. Kumbe mahusiano mazuri na Mungu ni kutubu dhambi kwa kumaliza kuziacha na kumkaribisha Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Na waongo wote sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hiyo ndio mauti ya pili. Haleluya. Haleluya. Na kwa hiyo mtu yeyote yule ambaye anafanya dhambi hawezi kumwona Mungu. Maisha yake ya baadaye itakuwa ni hayo ya mateso na mateso na mateso. Wakolosai wa kwanza 5 mstari wa 3. Wakolosai 5 mstari wa 3, maandiko yanasema, wakati wasema hapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu wajiapo kwa ghafla, kama vile uchungu umjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Ndio maana wakati wa kuokolewa ni sasa. Leo hii watu wanajisahau, wanaona kama dunia ni ya kwao, wanaona kama ni wakati wa kujenga na kumsahau Mungu, wanaona ni wakati sasa wa kufanya kazi na kumsahau Mungu, wanaona sasa ni wakati wa kuvaa na kumsahau Mungu, ni wakati wa kufanya starehe katika dunia hii na kumsahau Mungu. Na pale ambapo tunasema sasa tuna amani, tumesoma, tunapata mshahara, sasa tuna afya nzuri, sasa tumejenga nyumba, sasa tunatulia, hapo ndipo mahali ambapo pa kuchangamka. Tujue ni masaa ambayo wakati wote parapanda italia, na ikilia ikitukuta katika mazingira haya tuna Mungu, tunaenda motoni kwenye mateso ya milele na milele. Zaburi 119 mstari wa 105. Zaburi 119 mstari wa 155. 155. Wokovu u mbali na wasio haki, kwa maana hawajifunzi amri zake na kuzitenda. Amen. Amen. Na wokovu uko mbali kabisa na mtu ambaye yuko hatii neno la Mungu. Kwa hiyo mtu anaweza akahudhuria ibada, anaweza akawa akaonekana ni muumini wa kanisa fulani, lakini kama huyatendei kazi yale maandiko, yale maneno ya Mungu, zile amri za Mungu, Mungu anakuambia utoe zaka, utoi. Mungu anakuambia ufanye hiki, acha dhambi, acha uongo, acha hiki, acha kuabudu sanamu, achana na manabii wa uongo, bado wewe umeshikilia tu. Anasema wokovu utakuwa mbali na mtu wa namna hiyo. Utakuwa mbali na mtu wa namna hiyo. Na kwa sababu hiyo tutaangalia hapa tunachotakiwa kukifanya ni kumpenda Mungu ili tuwe mbali na hayo. Hiyo ndio hali halisi ya mtu ambaye mwenye dhambi baada ya Dhambi zake hapa duniani. Mwisho wa yote mshahara wake ndio huo. Lakini tuangalia sasa afanye nini mtu huyu? Afanye nini mtu huyu ili akwepe mauti ya milele, mateso ya milele na milele? Jibu ni kwamba ili mwanadamu aokolewe kutoka katika hukumu ni lazima atoke katika asili ya kuwa hana haki na kuwa mwenye haki mbele za Mungu. Hatupaswi kujihesabia haki. Amen. Wow. Kuna mtu ambaye anajihesabia haki kwa sababu ni mzee wa kanisa, kwa sababu anasali kila siku, kwa sababu anaenda kanisani, kwa sababu anaenda kwenye ibada. Wakati huo huo maisha yake hayaambatani na Mungu. Wakati huo huo matendo yake ni machafu. Sasa tusijihesabie haki. Ili utoke na kupata msaada wa kuokolewa na Mungu, lazima ujione wewe unahitaji msaada. Lazima ujione wewe huwezi kushinda dhambi kwa nguvu zako, wala dini yako haiwezi kukusaidia kushinda dhambi. Ingekuwa dini zinatusaidia kushinda dhambi, ingekuwa mapokeo ya dini zetu inatusaidia kushinda dhambi, basi watu wengi wangekuwa watakatifu, wasingekuwepo na waongo, wasingekuwepo na washerati. Maana kila mtu leo ukimgusa atakwambia mimi na dini, mimi na dini, mimi na dini, lakini dini yake ukiangalia imemsaidia nini? Hakuna ilichomsaidia zaidi ya kupoteza muda. Na mahali popote unapokwenda kusali, lazima uone una uwezo wa kushinda dhambi. Una uwezo, una nguvu ya kushinda dhambi. Kama hauna, sasa unahitaji kunyenyekea mbele za Mungu kwamba mimi ni mwenye dhambi, siwezi kushinda dhambi kwa nguvu zangu. Mithali 11 mstari wa 21 mstari wa B. Mithali 11 mstari wa 21b. Bali wazao wenye haki wataokoka. Amen. Amen. Na wakati hapa sasa ndio ndipo penye mtego mkubwa wa shetani. Wanadamu katika njia zao wamefanya matendo fulani kwa kudhani kwamba haya anayoyafanya basi ndo haki yenyewe, ndo utakatifu wenyewe. Hapa ndipo kwenye mtego. Kuna mtu anajitahidi kwenda kuwapa mayatima sadaka, kuwaona. Kwa kufanya hivyo yeye anafikiri tayari mbingu ataiona, basi hiyo ndio utakatifu. Hapana, huo sio utakatifu. Amen. Amen. Kuna mwingine atawakusanya walemavu wote wenye mahitaji maalum, atawakusanya pamoja, atawapa fedha, atakula pamoja nao, atawatia moyo na watatoka pale wamefurahi. Na sasa kwa matendo anayoyafanya hayo, anaweza kusema sasa mimi nina haki mbele za Mungu, mimi ni mtakatifu. Anawajali wajane, anawajali yatima na kadhalika. Anafikiri sasa haya matendo peke yake yataweza kumfanya aingie mbinguni, ahesabiwe ni mtakatifu. Wakati huo huo, wakati mwingine ni muongo, wakati mwingine ni mdhulumaji, wakati mwingine ni mwasherati, ni mzinzi, wakati mwingine ni mwabudu shetani kabisa, ni mwabudu shetani, mwabudu shetani, Freemason. Na anafanya hayo ili aonekane kwa watu ni mwema, ni mzuri, lakini kumbe ni mtu mbaya kuliko. Sasa matendo anayoyafanya anataka kujionyesha kwamba ni mwenye haki, ni mwenye haki. Kwa hiyo matendo hayo hayatuhesabii kuwa wenye haki mbele za Mungu. Tutahesabiwa wenye haki mbele za wanadamu, lakini Mungu anayeangalia matendo yetu, anayepima mioyo yetu, anayefuatilia tabia zetu, huyo anatuona tunachokifanya ni kazi bure.